Mtazamaji wa Bongo5 TV, mimi naitwa Angel Masi na hapa ni mahali pekee ambapo unaweza kupata zile stori zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Na moja kati ya story ambayo tunayo siku ya leo ni story ambayo inamhusu Billnass Bilnenga Mafioso mwenyewe. E bwana, kuna picha fulani ambayo Billnass ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameposti picha ambayo anaonyesha kama kapigwa, kama na majeraha fulani hivi usoni. Ameposti hiyo picha yani kama vile ni ametoka kupigana na mtu ama ni amepigwa, maana na majeraha usoni, alafu akaandika kitu ambacho kinasema: mjinga ni mtu maskini wa fikra ambaye hajui kama tatizo lake ni kubwa kuliko umaskini ama ufukara wa kipato. Mjinga ni mtu ambaye hawezi jua thamani ya umri, utu, hata jinsia yake. Anaweza kiuka mipaka ya utu na yuko radhi kutumikishwa, kuwa mpambe, kuwa adi, hasidi na mbea hata kama ni mwanaume. Mshahara wa mjinga wewe msifie, mpe mshahara wa kumweka karibu kama kivuli. Tusiwatenge watu wajinga. Uzuri siku hizi wajinga pia wanaoa na wanaweza kuoana na wajinga wenzao. Heri ya mwaka 2020 kwa wajinga na wapambe wote duniani. E Mungu, niongoze nisiwatenge ndugu zangu na marafiki zangu wajinga, maana hakuna jeraha kubwa kama kuzungukwa na watu wajinga ambao hawawezi kuuficha ujinga wao. Ameposti picha ambayo ana majeraha usoni, alafu akaandika kitu kama hicho. Kwa kila mtu kabaki na maswali, nini ambacho kimetokea. Lakini kuna baadhi ya comment ambazo ni za mastaa pia hawajui nini kimetokea. Kuna comment ya kwake Barnaba ameandika, kamwambia pole sana kwa kuumizwa na mjinga, natumaini maumivu nayo yatakuwa ni ya kijinga tu. Kuna mwingine kama Moni naye ka comment, naye haelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea, kauliza tu what happened. Haji Manara amecomment kitu ambacho kimeleta utani kidogo. Amesema hivi: always mimi najua Ommy Dimpoz ni fala sana. Kwa nini kafanya vile? Kesho twende tukampige. Jirani yangu yule najua hadi genge analoenda kununua bamia. Mdogo wangu mimi nipo kakio. Amini, mdogo wangu mimi nipo kakio. Unyonge hakuna siku hizi. Ameleta utani maana kuna picha ambazo zilikuwa zikisambaa za Nandy na Ommy Dimpoz, na unajua kama ana ngoma mpya ambayo imetoka, kwa hiyo kama ameleta utani hivi na kitu kama hicho. Sasa ni posti ambayo ameiposti Bilnenga akiwa anaonyesha kama kapigwa na majeraha usoni. Hatujui kapigwa au kapata ajali au kafanya nini. Hajaweka wazi kitu ambacho kimemtokea. Hadi sasa hivi Watanzania bado hawajaelewa Bilnenga mafioso mwenyewe nini kimempata usoni. Lakini baada ya muda mchache Idris Sultani naye akaposti ile picha. Kama ambavyo tunamjua Idris ni mtu wa masiara sana. Ameiposti hiyo picha afu akaandika guys, I swear it wasn't me. Alafu akaweka vimoji vya vimacho macho. Ndio kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi. Picha ambayo inasambaa ya kwake Bilnenga Billnass mafioso mwenyewe ambaye ana majeraha usoni. Hadi sasa hivi hatujui ni kitu gani ambacho kimemkuta. Hajaweka wazi amepigwa au ameumia au alishambuliwa labda na nyuki usoni au vipi, hakuna ambacho amekiweka wazi. Hii ni Bongo5 TV na mimi naitwa Angel Masi. Kwa matukio na habari mbalimbali endelea kutufuatilia.